Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Imepitishwa kwa Nabii Ibrahim, mwana falsafa mkubwa, na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sijui tunashindwa vipi. Sasa nije kwenye lile janga, na janga hili nitalioanisha na hivi vipengele, ndio maana nikavianza. Janga hili niliwahi kulizungumzia siku za nyuma kidogo. Ni janga ambalo linatishia umma, sio hapa kwetu tu, duniani huko, na mambo huwa yanaanzia huko alafu yanakuja kama wimbi vile. Yaani maradhi hivyo hivyo yanaanzia huko yanakuja kama wimbi. Sijui ugonjwa gani utaanzia huko unakuja kama wimbi. Sasa na hayo maovu ya kibaradhuli yanaanzia huko yanakuja, na kwetu yameshafika. Tutatoa baadhi ya mifano kiasi ambacho muda utaturuhusu, lakini ni janga la kitu kinaitwa LGBQT, LGBTQ. Umeona hizo herufi eh? LGBTQ, mshasikia habari zake. Hawa mabwana wanakuja kwa kasi sana. Sasa labda haraka haraka nirudie tena kuzungumzia LGBTQ maana yake nini? Ilianza na LG, alafu ikawa inaongezeka herufi nyingine, mara B, mara T, mara Q, alafu wameweka plus. Nitakuelezea ile plus ina maana gani. Lakini L maana yake lesbians. Lesbians tunawaita mithliyatun. Kiswahili tunawaita wasagaji. Ni wanawake ambao wanapendelea kufanya mapenzi na wanawake wenzao. Ndio wamechukua ile L. Hii G maana yake gays, mithliyuna jinsiyan. Hawa wana majina mengi huku kwetu gays. Tunawahitaji mashoga, hilo lina upolepole kidogo. Mashoga. Mengine maneno makali kweli kweli. Lakini unajua Mtume pia aliwapeleka manabii wake kwa lugha za watu wao ili wapate kuelewa. Saa nyingine inabidi tu tuseme, tukisema mashoga tuna maana wasenge, au tuna maana vijana wanaita machoko. Hii ndio G. Bisexuals, zamani ukisema bisexuals hata kwenye fiqh tulikuwa nao khuntha mushkil. Yaani mtu ana jinsia mbili, lakini sasa hivi kwa hawa jamaa tunawaita almukhannathin. Ni watu ambao yani kama ni shoga na huku vile vile anakwenda na kawaida. Yani anaweza akawa na mke wake lakini huku nako anapakatwa au anapakata, au binti ana mume wake lakini huku naye anasagaa, nao wanaitwa bisexuals. Alafu T ile ni transgenders. Almutahawilin jinsiyan, ni wale wanaobadilisha maumbile. Kubadilisha maumbile, kuna transgenders ambao yupo mvulana lakini unamwona ana mambo ya kikikiki, anavyotembea, anavyoongea, nini. Mshawaona we? Hivyo ni transgender vidogo vidogo. Unakutana naye tu, ndio. Lakini mvulana unamwita we Juma, we abe. Wako hawa matransgender. Sasa wale wa kike wanaitwa matomboi, wa kiume wanaitwa masisi. Wapo hao. Lakini sasa kuna wale matransgender wa kisasa. Hao ndio wanaenda hospitali kabisa, anaingia hospitali mwanamume anafanyiwa operation akitoka huko mwanamke. Na mwanamke anaingia hospitali mwanamke akitoka huko mwanaume. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo yani jitu linakwenda kabisa, dume linaenda kubadilishwa. Daktari hapo bado mbona titi hili halijakaa vizuri? Alafu mbona bado nikisimama najiona nimenyooka tu kama nakwepa bakora? Niwekee nyama bwana. Yanatoka huko. Katika takwimu nilizokuwa nazisoma hivi juzi juzi, India ndio nchi ambayo baya matransgenders yanakuwa kwa kasi, wameshafikia milioni 1 na zaidi. Mwenyezi Mungu atuepushe. Alafu ile Q wanaita queers. Queers saa nyingine wengine wanasema questioning. Hawa queers laisa mutaakkadan min jinsihim, hawana uhakika na jinsia yao, eti wapo hao. Yaani mtu yupo lakini hajijui mimi mwanamume au mwanamke, mimi mwanamume au mwanamke.
Anasema wanaweza kukaa hapo. Sasa kuna herufi nyingine mbili zinasogea sogea hapo, ndio maana wameweka plus pale. Sijui kuna I na L, hata sikuhangaika tena kuziangalia hizo, lakini wanasema hata wakiweka na hizo ile plus itaongezeka, kwa sababu kuna watu wanawafikiria fikiria kuwaingiza kwenye hii jumuiya, ingawaje bado wanajadili jadili waingie au wasiingie. Ni wale ambao wanafanya bestiality, yani wanafanya mapenzi na wanyama. Je, waingie kwenye jumuiya hii? Yani mtu ana mbwa wake, ana kakuku kake, ndio kakapenda hako. Je, mapenzi haya tuyapitishe au nini? Waislamu, haya maswala ni mazito. Kama nilivyosema, angalia matapo ya falsafa. Janga hili kwanza, angalia linasimamiwa na nani? Linasimamiwa na nani? Kwa sababu kuna vijishoga na mijishoga. Vijishoga ni hivi vya kwetu, mtu anajiita antidula nani, vijishoga shoga hivi. Kuna mijishoga inayosimamia haya mambo katika ulimwengu. Mijishoga hii ni billionaires. Unakuta shoga lakini bilionea linafanya mikakati ufuska uenee duniani. Kuna masuperstar, hao mnaoita masuperstar kwenye michezo, kwenye filamu huko nao wamo. Mapesa wanayoyapata wanaingiza kwenye jumuiya hii. Kuna viongozi wakubwa, wengine mawaziri, wengine marais. Na rais anaweza akawa asiwemo, lakini kwa sababu aliwapa ahadi, nyie mashoga nipigieni kura, mkinichagua nitawafikiria fikiria kuhusu madai yenu. Hayo ushachaguliwa, tupe madai yetu. Ah, ndio tunafanya fanya mpango. Obama akawa anakuja Kenya, wakamtuma tupelekee salamu zetu. Obama kaja na salamu kwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wamediscuss discuss pale, akasubiri mbele ya watu akamwambia Mr. Obama, hapa tatizo la hapa, watoto wana njaa, wengine hawaendi shule, wengine sijui uchumi vipi nini. Swala la ushoga hilo sio tatizo kabisa, na wala hatutalidiscuss. Utanisamehe sana japokuwa umelileta mbele za watu. Kwa Museveni ndo akasema they are disgusting, siwezi kuruhusu. Huyu nani Kagame anakwambia msituletee ujinga huo, huo ujinga msituletee. Lakini mpaka viongozi wakubwa wamo, mafreemason wamo, makampuni makubwa wamo. Juzi juzi nilikuwa naangalia clip ya kijana mmoja wa Uganda anaelezea jinsi alivyoingizwa kwenye hayo mambo ya transgenders, jinsi alivyoingizwa. Anasema wanakupa hela nyingi, wanakuja shirika la ufadhili masomo sijui nini itakufadhili, ukifika huko masomo yanakuwa masomo, unafundishwa na vitu vingine vya ziada. Sasa ninaposema swala hili linakuwa na hao wanaliingiza wapi? Wanaliingiza kwenye yale maeneo yanayotawala nani. Kwa hiyo katika ile ya kwanza, ile epistemolojia, swala la nadhuriyatil maarifa, wanachomekeza sera zao. Juzi kushinda jana, mmemsikia waziri wa elimu Profesa Mkenda alikuwa anasema nini? Anapiga marufuku vitabu, kavitaja pale vitabu karibu 7-8, kavitaja vimeingizwa mashuleni Waislamu, watoto wanasoma, vinafundisha madudu haya. Fikiria mpaka serikali imeshtuka, na anasema tukikuta shule ina hata kopi moja ya kitabu hicho tunaifungia na tunaiondolea nini? Tunaiondolea usajili. Fikirieni, wanaingia sasa kwenye ile swala la elimu. Hapo ndio pa kutengeneza professionals, hapo ndio tunataka engineers, hapo ndio tunataka watu wakubwa. Wao wanataka wasenge. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanaingia katika imani, lile chapo la imani pia wanaingia. Nenda wewe kaandika hizi herufi LGBTQ, alafu hapa mwanzo weka Muslim, Muslim LGBT, utakuta picha zinakuja na wanatumia watoto wa kike. Utakuta mtoto wa kike anasema mimi ni Muislamu lakini niko kwenye hiyo timu ya mabaradhuli. Ana mtandio wake una rangi rangi zile za rainbow. Sasa na sisi tusipoangalia mabinti zetu wataanza kuvaa mitandio ya rainbow ile.
Na anajifunga kabisa mtandio wake, mimi binti wa Kiislamu na muamini Allah nini, lakini siwapingi hawa waliojaliwa majaliwa mengine, nao ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuonyeshe upendo na nini. Wanatumika hivyo. Sijaona wanaume, sijui. Kwa hiyo ndio hivyo, kwenye imani wameingia. Kama hiyo haitoshi, angalia BBC juzi kushinda jana. BBC angalia zile news zipo. Papa amesemaje? Yaani wanaingia mpaka kwenye dini. Papa amekwenda England. Amefika England, yeye ni Mkatoliki, amekutana na watu wa madhehebu mengine. BBC wanatangaza kwamba Papa ametoa kauli. Amelaani kitendo cha kuwanyanyapaa hawa watu. Na amelaani sheria za kuwabanabana. Hazifai, ni kinyume cha haki za binadamu. Kwa hiyo na wao wachukuliwe kama watoto wa Mungu, wanahitaji upendo na vitu kama. Sasa jamani, koti limechafuka, kikoi kitapona? Hakiponi. Kwa hiyo ndio hivyo wanaingia. Juzi namsikia rafiki yangu Shekhe Mkuu Kaimu Shekhe Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namjua, alikuwa anazungumzia swala hili, na yeye akasema tusipoangalia tutakuwa na mashehe mashoga. Lakini mimi nikasema hata hao huko wanajua Waislamu swala hili uende vizuri, tutatumia hivi vijikejike. Waislamu wale wanaochapana bakora msikitini, alafu sijui uweke shoga lako hapo eti jishehe linakuja hapa mbele stau stau, watu watapiga ngwara hapa watengue kiuno, alafu linapita limaamuma moja stau stau. Waislamu ukichelewa imamu hapa watu wanakimu, uje shoga wewe, sio Waislamu hao. Sasa ndio tunasema kwamba wanatuogopa Waislamu, na huu uoga ni tangu huko. Niwape kumbukumbu moja, wakati fulani Morogoro, wale watu wa ukimwi wanajiita wanaharakati wa ukimwi, walikuwa na kampeni yao ya kushajiisha watu wafanye uzinifu bila kifo. Mimi naita uzinifu bila kifo, wenyewe wanaita ngono salama. Sasa wanataka watu watumie kondom. Wameshapita mahala, wamebaki viongozi wa dini, wakaanzia Morogoro, wakaja maaskofu, wakaja mapadri kwenye hiyo jopo lao na wachungaji, maaskofu, wachungaji na sijui ndio hao na mapadri, viongozi wa Kikristo. Sasa wakawa wanajadili Muislamu shehe gani? Basi wakaokota shehe wao wa mtaani, akaja na wapambe wake na shehe naye kaja, zikapigwa lecture pale. Mnajua waumini wenu ndio wanakufa, sisi tuna nia ya kuwaokoa waumini wenu, waambieni watumie kondomu wasife, kwa sababu wakifa watakujaje kanisani, wakifa watakujaje msikitini? Sasa ilipofika wakati wa wale viongozi kuzungumza, mapadri wote, wachungaji wote wakagoma kabisa, wakasema sisi hatuwezi kwenda kutangaza kondomu, haiwezekani. Basi huku wamefeli kwa Wakristo, wakamleta shehe wao wa mchongo, waliodhania wa mchongo. Akaja yule mzee akasema, jamani, mimi nikiangalia Qur'ani kondom sioni, nimeangalia kwenye hadithi za Mtume ndio tunapoangalia huko kondom sioni. Ila sasa nyinyi mnaoniambia nikawaambia waumini wangu wa msikitini wavae kondom, hiyo sio shida, ila nitawauliza swali moja, anavaa kondom aende wapi? Kwa hiyo mnifundishe kama kuna mvao mwingine zaidi ya ule ninaojua kwamba anaenda kuzini. Kama kuna mvao mwingine niambieni, labda mtu kavaa kondomu zake kapumzika tu joto, basi mimi nitaenda kuambia waumini wangu wavae hata mbili mbili, tatu tatu. Kama anavaa kapumzika zake tukavaa kondomu zake, lakini kama anaenda huko tunaambiwa la takrabu zina. Kwa hiyo nyinyi watoto msichanganye. Kwa hiyo mimi ninamalizia hapa, nasema mmetuandalia nini? Chai, sambusa, chapati zipo nini? Tupeni tunywe tuondoke. Wakasema sasa kama shekhe tuliodhani wa mtaani wa mchongo ndio huyu, je, wangekuja hao wenyewe wale wa takbir? Manake wanaiogopa hiyo. Unasema mashekhe wa takbir.
Wewe siku kwenye daladala wewe jiguka, takbiri, utaona wengine kama wakutokea. Sasa tunasema tu Mwenyezi Mungu mkubwa jamani. Kwa hiyo mambo haya yameingia. Nimesema katika dini yameingia, katika sanaa alfanu waljamala ndio kabisa, hao masuperstar ndio wanaongoza. Na hata nyie mkiangalia mna wasanii wengi. Hivi mkiwaangalia wako kawaida wale. Wasanii wenu hao mnaoita wasanii mnaoja huko, ukiwaangalia wao dume limesuka kabisa. Yaani wana dalili zile zile. Heleni, vikuku, na vijana wanaiga nyimbo zao za kuharibu tu akhlaki. Sioni kama kuna nyimbo nzuri, yani mtu anaweza kabahatisha kidogo, labda sijui ni nini, unasema labda anaelekea kuzuri, we mlevi pita huku, we mwanga pita huku. Lakini DJ kazima mziki tu, kuzima kwake mziki wakati wa adhana, pita huku peponi. Subhanallah, mbona tunataniwa hivi? Sasa ndio sanaa zetu. Vitoto yani maskini vinaimba hizi nyimbo, zinaimbwa ovyo tu. Alafu ukipanda daladala, makonda na madereva na umuamu wao wanadhani kile wanachokipenda wao kila mtu anakipenda. Kwa lazima utasikia tu. Na ukienda nyumbani unasikia kitoto chako kidogo kimekuja, mithithimithi wegegedu tunagegeduana, hakajui kanaimba nini maskini. Kwa hiyo ndio hivyo wameingia kwenye sanaa na wanakuja na hoja kali Waislamu. Wanakuja na hoja maeneo yote. Watoto wetu wanaenda shule. Waislamu, mimi ninakwenda shule, nakwenda mashuleni kwenda kuongea na vijana, ninakwenda kule, ninajua hali ilivyo. Mwalimu mlezi wa Kiislamu anakuambia habari zilizoko pale shule, unasema subhanallah, tunaponea wapi? Huko mnakokuita boarding watoto wameshafundishwa vitu vya ajabu sana. Wallahi muda haunitoshi kama imamu ataruhusu, ila mwisho nitalizungumzia chini. Inna salati kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Lakini kwa neema hii ya mtume aliyekuja kutufundisha kitabu na hikma, hatuna budi kumswalia mtume, na ni amri iko kwenye Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi sana maswahaba, hasa wale wanne waliofikisha Uislamu mbali, miongoni mwao Amirul Mu'minin Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, wala Amirul Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wala Amirul Mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan, wala Amirul Mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mwenyezi Mungu awape rehema nyingi na amani maimamu wote waliosukuma mbele Uislamu, mashekhe waliotangulia mbele za haki, na mashekhe wetu waliopo ambao bado wanasimamia akida ya Uislamu, na maustadhi wetu ambao wanatulelea vijana wetu katika maadili ya Uislamu. Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi, na sisi tusisahau kujiombea, kwa sababu katuambia id'uni astajib lakum. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadullah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Fa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.